Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado, na katika makala hii tutaongelea swala zima la rooster ama jogoo kuwika nyakati za usiku, hasa mida ile ya saa 9 kwenda juu, au tunasema usiku wa manane, ama tunasema katikati ya usiku wa manane. Hakika jambo hili limekuwa likiwashtua wengi sana pindi wanapokuwa katika usingizi mzito na kusikia jogoo anawika. Kwanza kabisa mfahamu jogoo. Jogoo akiwepo nyumbani anakuwa ni mmoja kati ya viumbe ambao hutoa taarifa kuhusu jambo fulani, hasa taarifa za muda, taarifa za kimiujiza, na hii ni kwa sababu ana muunganiko mzuri na imani. Pia huwa kama mjumbe wa malaika. Kwa hiyo jogoo hutumika pia kama mjumbe wa malaika. Ndio maana hata katika vitabu vya dini Yesu Masihi au tunasema Nabii Isa alitabiri juu ya usaliti wake ambao utatokea kati yake yeye na Petro.
Kwamba Petro atakuwa tayari ameshamsaliti kabla ya jogoo kuwika mara tatu. Kwa hiyo jogoo ametumika kama kiumbe ambaye ni mjumbe, lakini anabeba tabiri mbalimbali.
Kwa asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiogopa pindi ambapo jogoo anakuwa akiwika nyakati zile za usiku, na wengine wakiamka asubuhi, basi haraka haraka huamua kumgeuza kitoweo ama kumchinja, kwani wamekuwa wakiamini ya kwamba hiyo ni ishara ya bahati mbaya au kuna jambo ambalo si la kawaida litatokea. Lakini ukweli ni kwamba jogoo anavyowika nyakati hizo za usiku hutoa taarifa kwa jogoo wenzake, na nyakati hizo hizo za usiku utasikia basi jogoo wengi wanawika. Pia huu huwa ni ujumbe ambao hutumwa kwa viumbe ambao wanakuwa ni hatarishi, ambao wanapita nyakati hizo za usiku, kwamba wasijaribu kusogelea maeneo yale, kwa sababu wao tayari wameshajipanga kiulinzi, pia wanawalinda matetea wao. Kwa hiyo jogoo anapokuwa anawika katika banda au sehemu ambayo umemfuga, huashiria ulinzi na usalama wa himaya yake.
Lakini unaambiwa ya kwamba kama endapo tetea atawika, basi hii ni moja ya dalili ya bahati mbaya, yaani tetea awike kama anavyowika jogoo. Lakini pia wanasema ya kwamba pindi basi jogoo huyo huyo atakapokaa kizingitini mwa mlango wako siku ya Jumapili kisha akawika, hiyo pia huwa ni ishara ya bahati mbaya. Lakini kwa upande wa China basi natumia alama na picha ya jogoo kama kumaanisha siku za bahati kwa watu ambao wamezaliwa miezi ya 12. Lakini pia jogoo amekuwa akitumika katika sehemu nyingi duniani akiwa anamaanisha mambo tofauti tofauti kulingana na imani za watu wao.
Lakini pia pindi atakapowika nyakati hizo za saa 9 usiku, pia anamaanisha kwamba hiyo siku itakuwa na mchana mrefu, ama tunasema hiyo siku itawahi kupambazuka, lakini pia itachelewa kuingiliwa na kiza. Hivyo kwa asilimia kubwa majira haya ambayo jogoo huyu basi anakuwa anawika, wengi huwa wanakuwa macho kuanzia mida hiyo ya saa 9, na hii ni baada ya kushtuka usingizini. Pia hii huwa ni ulinzi kwa watu ambao wanakuwa wameamka ama kushtuka nyakati hizo dhidi ya viumbe wabaya ambao wanakuwa wanapita nyakati hizo. Lakini pia husimama kama ishara ya bahati njema. Hivyo hiyo ndiyo siri ambayo inakuwepo kwa kiumbe huyu aitwaye rooster ama jogoo kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana kwa kuwa nasi katika makala hii. Tukutakie siku njema.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?